Bwana Makawila, watani zako Simba Sports Club wanakwenda kule nchini Cairo ama Misri kwa Waarabu Al Masry, timu ambayo waliwahi kufanya nayo michezo miwili kwa maana ya raundi ya kwanza na raundi ya pili. Mambo yakawa ya ubaya ubwela kwa Simba, wakaondolewa mashindanoni. 2-2 Benjamin Mkapa, 0-0 kule nchini Misri. Bwana, safari kwa Simba hii ya Davis Fadlu, ya Pilipili Kamala, ya Elie Mpanzu wenyewe anamuita Volcano. Semaji lao Ahmed Ally anamuita hivyo. Vipi unaiona Simba itatoboa?
Nafikiri kama ungekuwa na nafasi kama ndege inayo nafasi ya kuruhusu kubeba hata jeneza anaweza kalibeba tu. Al Masry nimefuatilia sana.
We.
Yes, nafikiri waenda wakapakia kwenye jeneza kule, wakija hapa aje kuwazika basi. Sioni.
Al Masry anasema
Yes. Wakapakie kwenye, kwani watu wanashinda na sita nini?
Al Masry imeisha ni.
Wakawabebe jeneza hapa Simba waende nalo kwenye ndege kama ndege ya kukodi. Na nimesikia tetesi kwamba rais atawapa ndege nao wape.
Wakamweka kabisa.
Si ndio wakilishi wa CECAFA waliobakia kwenye mashindano ya kimataifa. Wape ndege hapa waende watoke wabebe na jeneza, wakifika kule wakaweke Al Masry, wakija hapa na kuja kuizika shughuli na kuisha naenda nusu. Si nishakwambia Al Masry hawezi kumtoa Simba.
We. Kwa Al Masry mtoto mdogo.
Labda miujiza, maana kusema miujiza hata saizi dunia inaweza Mungu akaimaliza sasa hivi ikawa ipo. Uwezo huo anao kimiujiza, lakini Mungu anaweza akamwona dunia hiyo mwisho sasa hivi ikawa.
Wewe. Inawezekana. Kwa hiyo Al Masry
Ndio Al Masry kuitoa Simba labda itokee miujiza.
wewe.
Lakini sio
Sio kwa mpira uwanjani.
kwa Al Masry kwa zamani hawana timu sasa hivi.
Hauna timu kabisa.
Hata Simba hiyo naizungumza ambayo mkutana Simba na Al Masry unazungumza ni Simba ambayo ikipangwa tuna Arabu na tetemeka tetemeka. Hiyo simu zetu sasa hivi zimemalika kidogo. Hata akija Arabu na kwa sio kama vile mwanzo tukipanga tuna Arabu tunatetemeka tetemeka, timu zetu zimeimarika kidogo sasa hivi.
Nilimsikia Davis Fadlu anasema alikata anazungumza aliojiwa kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli raundi ya kwanza kwa maana kule Libya na hapa Benjamin Mkapa, akasema ile timu ilikuwa ngumu sana kwake na timu yake ilikuwa bado haijaunganika, lakini wachezaji walimshangaza, walifanya vile ambavyo inatakiwa.
Yes. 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 Na
Anasema safari hii anaona timu yake inaimarika. Labda kitu gani Fadlu anakiona kwa Al Masry, japo amesema Al Masry sio timu ya kuibeza, ni timu nayo ngumu.
lakini na ukizungumza ki performance Al Masry hata uwezo wa Al Tripoli hawana. Kwa uwanjani yani.
We
Yes.
Al Masry ana uwezo kumfikia
Tripoli wako vizuri sana.
kabisa.
Jamaa wako vizuri wale Nyasi.
We akina Mabururu
Wako vizuri sana jamaa wale. Wale wako vizuri, timu yao ni nzuri, lakini imekutana na mikakati. Yes, wamekutana na mwalimu ambaye zote nakwambia ni mwalimu ambaye anacheza kimkakati zaidi. Yes, kwa hiyo mimi namuona Fadlu akaenda kuingia nusu baada ya Simba kwa muda mrefu sana kutokuingia. Na nilikwambia miaka siku ile kama Simba watu ingia nusu finali ya Confederation Cup msimu huu, maana yake wao wanaenda bado kwenye mashindano ya CAF unatia X jina lao.
Unawafuta kabisa
Unaandika Simba Sports Club robo title basi. Yaani hao kombe lao ni robo finali.
mwisho.
Litakuwa hivyo. Sasa kama unashindwa kumtoa Al Masry utapangwa na nani?
We
Utapangwa na Sierra Belouizdad ukamtoe? Kama unashindwa kumtoa Al Masry, utapangwa na National Al ukamtoe? Utapangwa na Sundown ukamtoe? Kama unashindwa kumtoa utapangwa na Wydad Casablanca ukamtoe?
itakuwa ngumu hiyo.
Utapangwa na Express ukamtoe? Huwezi. Kwa hiyo hao ndo
Kwa hiyo lazima upate kipimo kwa Al Masry kwanza,
hii ndo daraja la kwenda kufikia mafanikio. Kama unataka nusu finali kweli lazima utumie kama daraja. Na daraja lao unawatumiaje?
uwapige hao
Unawatumia kama daraja, lakini pia unatoa onyo kwa timu zingine ambazo zinafuata hapo mbele.
kwamba wewe mimi nimempiga huyu, jiandae.
Ndio inavyotakiwa ufanye. Kama unakumbuka miaka mitatu iliyopita nyuma Young Africa alikuwa anafanya hizi habari kwamba anakanywa huyu alobo kutoa somo kwa huyu nusu.
Alafu anamwambia wewe unakuja mimi.
Yes. Ndio inavyotakiwa ufanye hivyo ili utishie kidogo Afrika.
Jiandae wewe. Ule msemo sana ukimwona mwenzako ananyolewa atakutia maji.
Sasa huwezi kujitangaza ubao bora alafu unashinda piga tu kama tena itakuwa ubao bora na maana gani?
Bwana, nitajie kikosi ambacho nakiona Simba wakianza nacho Al Masry.
Chepesi kabisa. Mimi tena naanzia hata kwenye ushambuliaji, hata simalize. Naanzia hata kwenye ushambuliaji.
Anza kwenye mshambuliaji.
Ushambuliaji unaweka Steven Jose Mukwala anasema si tayari amesharudisha confidence, mshakuja.
Huyu Mganda huyu.
Unajua mshambuliaji siku zote anapoweka kambani ndo akili yake ya kuwa vizuri kwenye eneo la ushambuliaji inakuja. Kwa hiyo mimi namuona anakwenda pale yeye akiwa kama namba 9.
Namba 9 huyu.
Namba 10 Ahoua. 11 anateremka na Elie Mpanzu. Volcano kama wanavyomuita wenyewe na Simba. Kulia Kibu Dennis. Si ndio mtu mwenye upepo kwenye mashindano haya? Kwa sababu Kibu Dennis ndio mchezaji mwenye mchango mkubwa kwenye mashindano haya kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kibu Dennis anafuata Ahoua alafu anafuata Pimpin Kamara. Kwenye mchango kwenye mashindano haya watu wanakuwa wanaelewa, sio kama nimesema haya Confederation Cup. Hiyo ni kwa fact, lakini hao ndio wachezaji wenye mchango mkubwa sana kwenye msimu huu, lakini nakwambia msimu huu hao wamefanya vizuri sana kwenye mashindano ya Confederation.
Ndani ya Simba.
Kwa hiyo namba 7 unatupa Kibu Dennis. Fabrice Ngoma namba 8 hapa juu yao. Mtu mzima dawa. Namba 6 Yusuf Kagoma. Mtoto wa nyumbani kabisa.
5 na 4 kama kawaida. Unaweza kwenda na Jeyala ukaenda CHEMALON Fondo. Kushoto Zimbwe, kulia Mohamed Hussein. Kushoto Zimbwe, kulia Shomari Kapombe. Pimpin Kamara golini.
Al Masry atoboi.
Si hata kama umefumba macho napanga kikosi cha Simba. Sasa ndio wachezaji wenye uwezo mkubwa Simba. Sasa kuna wengine wanawazidi hao.
Bwana.
Wengine wote mnakamina yule Mkwala hata hawajamuelewa vizuri sana yule Mkwala.
Hawajamuelewa bado.
Striker ni yule ambaye anaweza kupata loose ball kwenye eneo la box kwenye mechi moja hata tatu nne, ndio striker. Ni mtu ambaye yani kwenye eneo lake, yani pale kwenye eneo lake sidondoke mali.
Anapata mpira na anaamua.
Sidondoke bali. Yule mtu ni kama unavyoona Otos Baleke anavyoshambulia kwenye eneo lake pale. Usilazimishe mpaka adibu watu watenga watu watatu watu wanne, sio kazi yake.
Ukipata weka.
Weka pale jini chooni.
Shughuli imeisha.
Alafu uone kama mtu hajamwaga maji. Wewe unaenda kuweka huko pembeni, unataka Mkwala, unataka achukue mali apige chenga watu 4 5. Didier Drogba asingekuwa mchezaji kama mpira ungecheza hivyo. Ruud van Nistelrooy asingekuwepo kwenye ramani ya mpira dunia.
Bwana.
Samuel Eto'o asingekuwepo. Yaani kuna jamaa striker ambao ni goal getter ambao wao wanasubiri wewe kiu namba 10 fanya kazi yako.
Ina maana wote hao unafananisha na Mkwala.
Namba 7. Yaani hao ni usitake mpaka mtu awe kama Dube au kama nani au kama Mayele. Kila mtu ana aina yake, lakini striker yote duniani ni ambaye anaweza kukuadhibu kwenye mipira inadondoka kwenye boksi saa yote na muda wote. Yawezekana kwenye mechi nzima dakika 70 usimuone, lakini dakika 20 tu akawa man of the match.
Au dakika 91 anakumaliza.
Akaweka hat-trick kama man of the match. Zikadondoka mali tatu akatia kambani, mechi kaishi.
Kwa Al Masry hana bahati.
Huyu ndo striker. Al Masry anakwenda kugeuka kwa daraja la Simba kwenda nusu finali baada ya miaka mingi kupita, miaka ambayo kabla seme huko ni miaka gani kwa kombe la CAF, wakati mimi sina miaka 10, si miaka 7, si wewe unazungumza 93 ndio Simba alifika nusu.
Maana hapa Makawila unasema Al Masry anapigwa nje ndani.
Mimi nataka Simba kule aende na jeneza, wasiende kumfungia kule ili apate hela, kwa sababu akimfunga kule hapa atakuwa hapati hela. Mashabiki wataona shughuli imekwisha. Ili apate hela wala apate pacha yoyote hiyo moja moja au bila bila.
Akapiga kule moja labda pata kule. Moja moja.
Alafu hapa sasa ndo anakuja kuzika sasa.
Kwa nini siku akipiga moja sitakuwa na nguvu zaidi?
Wakipiga mechi itakuwa imekwisha, hela itakuwa apate shehe. Mimi najua mashabiki wa Tanzania watakuwa waje, akina Mnandi hawaji.
Aji.
Suluhu au moja moja ndo atajaa pale. Kwa hiyo unakuja kumaliza vizuri hapa sasa.
Kama ile halali zipo lile.
Yaani Simba hawezi kufunga na yaani kama Simba anafungwa Al Masry itakuwa ni uzembe, hata viongozi wanafuata wa reform wabadilishwe tu.
Kweli kwa bila bila hapa tatu moja hapa. We waondolewe.
Sasa na wana kazi gani sasa? Yaani barabara nyeupe umeongoza kundi.
Al Masry manake unamaanisha Al Masry mweupe sana.
Barabara nyeupe umeongoza kundi kwa sababu Simba angekuwa pile ingepa Berkane ingekuwa shughuli nyingine. Sasa upepo ushaongoza kundi na Al Masry unafanya nini tena? Ni kanyaga kanyaga twende tena.
Malizana aye.
Unamtoa na unaweka unatuma salamu kwa vilabu ambavyo viko mbele yako kama Berkane na Zamalek na wengineo ambao unaweza hizi ndio sehemu kama hizi.
Zamalek jiandae. Mjiandae
Ukishindwa kufanya hivyo hapo maana yake unaonekana wewe ni klabu ambayo huna ndoto. Huwezi kubakia kwa ndoto za kushinda Simba na Yanga tu. Wakati mwingine utakuwa na ndoto za kushindana na vilabu vingine Afrika, uonyeshe mfano.
kwa timu zingine.
Yes, lazima ili uweke daraja Afrika lazima ufanye matukio kama haya, hasa kwenye mtu ambao unamzidi kwenye performance, unamzidi kwenye rank. Unataka nini tena? Yaani ushakutana na timu ambayo unaizidi mambo karibu manne kwenye mechi moja. Yeye anaweza akawa anasubiria moja tu la mchezo wa mpira chote kinatokea. Sasa unashindaje kufuzu?
Bwana Makawila, kuna watu wanasema kwamba Simba hii ina bahati tu, hawana timu.
Kwenye nini sasa? Bahati mbona
Eti wanasema hawana timu, wanakutana na vibonde vibonde, watu wanasema.
sisi mbona Yanga tumekutana na Kibonde na hatujaenda. Bwana ale msialija si Kibonde tu.
Makawila bwana.
Sasa robo inapangwa kesho kutwa, sasa unacheza hayo utaona. Anapigwa nje ndani yule, hamna timu yule.
Watadundwa. Watadundwa na ndugu yake.
Anapigwa nje ndani. Sasa mtu kagongwa na Mdumani na timu. Kapiga nje ndani Mdumani yule. Sisi tumeleta uzembe wenyewe bwana.
We.
Wewe unasema bahati bahati vipi? Bahati si mpaka wewe ujipange bwana, maisha yana bahati. Unataka kusema Bakhresa katajika kwa bahati she. Mipango mikakati, utengeze biashara ndio usogee. Yaani wewe ulale tu kwa mama yako nyumbani useme utapata bahati ukafanikiwa.
Bahati haiji.
Bahati haiwezi kuja hivyo. Bahati ni wanasema Waswahili ambao hawajaenda shule. Ni mipango ile, hakuna bahati. Bahati maana yake nini? Bahati ndio kila siku Madrid ana bahati yetu duniani.
Kwa hiyo timu ya Simba imeimarika.
Kwa hiyo Al Ahly ana bahati yetu soka la Afrika. Kila miaka ana bahati yetu. Wengine wote wana bahati kwa sababu unazungumza toka miaka 80 ni mtu anaburuza mpaka leo 2024.
Anafanya vizuri tu.
Mpaka sasa hivi 2025 anaburuza. Sasa bahati gani?
Kwa hiyo Simba hii haina bahati.
Sio bahati, ni mipango. Mipango sio bahati bwana.
Ina mipango.
Hebu niambie toka kabla Mohamed Dewji hajaja Simba alikuwa miaka mingapi hajafika robo finali?
Kama muda mrefu bwana.
Baada ya kuja Mohamed Dewji na kutengeneza uongozi ule, kubadilisha katiba.
Na timu ikaanza kuingia
Kwa hiyo ile zile katiba zilikuwa zinabadilishwa, si ni mipango ile? Pesa iliyokuwa inawekwa, usajili uliokuwa unafanyika, sio mipango.
mipango ile wa uhakika hiyo.
Kina babla aliyokuwa analetwa pale, sio mipango hiyo.
Mipango hiyo.
Sasa una bahati inatoka wapi? Bahati ni maisha ya mtu ambaye atengeneze system. Anategemea deals ije ndio apate, deals ije ndio apate hela ajenge nyumba. Deals ije ndio, deal ije ndio apate hela ajenge, anunue gari.
Na hiyo ni mipango ya watu ambao ni mawazo ya watu ambao hawana mipango mizuri kwenye maisha. Simba mpaka amefika pale ni mipango, watu wamekaa kwenye akili timamu wakapanga mipango ndio kafika pale. Sasa unasemaje wewe?
Wenye akili timamu.
Sisi tumekaa tujafika makundi miaka 20 na tumekuja kufanya transformation ingawa kukamilika, tumeweka viongozi tutakuja robo.
Menda robo.
Sasa hiyo bahati mipango.
Mipango hiyo.
Waache kumafikira za bwana. Simba anakwenda nusu finali kwa kupitia mgongo wa Al Masry.
Bwana, shukrani sana Makawila.
Tukutane wakati mwingine, wakati Simba yuko nusu na anacheza finali.